A GYG Picture presents.
Kaka, siku nyingi bana tujaonana.
Kweli wasemao, lakini usijua tena maisha lazima uyatafute. Kakizembe basi yatakulika pia na kukaa.
Ni kweli wasemayo kaka, ila mzee mimi nilikuwa nawahi kidogo.
Wapi tena mzee baba?
Sokoni tu hapa.
Kwani watakunambia ushapata jiko?
Ndugu yangu, hivyo nataka kuniambia shemeji yako mfahamu?
Yupi huyo? Kwa sababu mimi najua wapo wengi.
Ni kweli wasemayo.
Sasa ni kweli, sasa nijue yupi kati yao vimada wako.
Ndugu yangu, matusi tena.
Cheza chini baba. Wewe vipi? Ni yupi?
Okay. Ninayemzungumzia kakangu ni yule tu Mariam.
Bi Mariam hapa. Sasa watakusema mama kutulia naye.
Ndio.
Ya, si vibaya.
Ya, ila kantuma bidhaa chache nikamchukulie bana.
Yeye ndio kwa kutuma bidhaa hiyo.
Ya.
Naona paka kupatia paka jifuko hiyo.
Nijaze, si unajua mwanamke mjiko.
Hujakosea bana. Sasa vipi? Mimi nilikuwa siko busy hapa, siweza timba.
Twenzetu.
Langu kukusaidia.
Lakini sio wanaume wote wenye moyo wako, wewe uko tofauti sana.
Ni kweli uyasemayo, ila inategemea pia ni aina gani ya mwanaume.
Ni kweli. Asante sana kwa msaada wako.
Usijali Hanifa, jisikie upo huru.
Sawa. Sawa.
Sawa, si tutaongea vizuri baadaye.
Sawa, mimi nitakuambia.
Poa. Kumbe unaendelea kufanya usafi?
Ndiyo. Nyumbani kwetu sisi kwanza ni usafi, alafu mambo mengine baadaye.
Hiyo ni sawa. Alafu hebu njoo mara moja. Okay, chukua hii hela. Utanunua kiamsha kinywa na mboga za jioni. Huenda nikachelewa kidogo.
Okay, ni sawa. Uwahi kurudi nyumbani.
Sawa, sitachelewa.
Sawa, kazi njema.
Mustafa.
Dickson.
Ndiyo.
Shwari, vipi?
Kumbe hapa karibu mezani.
Ndiyo ndugu yangu.
Da. Za madays bwana.
Safi tu, kukicha kumekucha.
Vipi shemeji naye nyumbani anaendeleaje?
Nani tena? Mbona atakunkoroga?
Ndugu yangu. Hivyo nataka kuniambia hujamwambia kwamba bado unampenda?
Ni kweli ila haitaki haraka kaka. Nipe muda tafadhali.
Okay, mimi nakuelewa ila naona masaa zake sasa za kahawa imefika. Naona tuwai.
Kahawa tena?
Ndio.
Da. Ila poa. Tuanze tu.
Fuli. Ama utumii?
So kwa eti situmii. Ila mission na usielewa tena. Mambo mengi, mambo yamekuwa mengi siku hizi. Poa, tuanze. Ila sitaki kuchelewa, sielewa tena nyumbani kule mgeni.
Naelewa.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu, nani?
Wewe ni nani?
Naitwa Hanifa, rafiki na Mustafa.
Eti nini? Mbona sijakuelewa?
Karibu ndani basi.
Nani siingii, namtaka Mustafa.
Mustafa ameondoka kutoka asubuhi, na wewe ni nani kwake?
Mpenziwe.
Mbona hajawahi kunielezea kukuhusu?
Hata usijali, utaelewa.
Samahani kaka.
Bila samahani Hanifa.
Kuna jambo nataka kukujuza.
Ehe, jambo gani? Maana nina haraka.
Kuna mwanadada alikuja kuulizia jana.
Mwanadada anaweza kuwa nani?
Alisema anaitwa Zulfa. Wamfahamu?
Ndio namjua, ila usitie shaka. Sawa?
Sawa, na alisema ni mpenzie.
Mpenzi wangu? Hapana, hiyo sio kweli.
Samahani kwa usumbufu.
Wala usijali, wacha niwahi.
Sawa, kazi njema.
Poa, baadaye.
Mustafa! Mustafa! Mustafa!
Sema Zulfa, nakusikiliza.
Mbona umenibadilikia sana mpenzi wangu?
Sikia nikwambie Zulfa, mimi sio mpenzi wako.
Lakini mbona unanifanyia hivi mwenzio?
Zulfa, nilishakwambia sikuhitaji, mbona unielewi?
Nakupenda sana Mustafa.
Nilishakwambia toka awali, sikuhitaji Zulfa, mbona unielewi?
Nakupenda sana Mustafa.
Nalijua hilo, lakini utaniwia radhi. Sikupendi Zulfa, naomba achana na mimi.
Mustafa. Mustafa. Dada, dada. Samahani.
Bila samahani.
Habari.
Nzuri.
Hivi nikuulize, una mahusiano gani wewe na Mustafa?
Marafiki tu.
Mbona sielewi? Unajua mpenzi wangu amenibadilikia sana siku hizi.
Siwezi jua sababu, pengine uzungumze naye.
Hataki kunisikiliza kabisa.
Nakusaidia vipi dadangu?
Naomba ukajaribu kuongea naye kwa niaba yangu.
Itakuwa ngumu tena.
Tafadhali jaribu kuongea naye.
Sawa, nitajaribu kadri ya uwezo wangu.
Nitakushukuru sana dada yangu.
Sawa, wacha niwahi.
Siku njema.
Kwako pia.
Ah, Zulfa.
Naam shemeji.
We. Pengine kukumbushe tu. Leo sio shemejio tena.
Kwa nini jamani? Mbona nyote mmenibadilikia?
Hakuna ule kubadilikia, tupo tu kama tulivyo.
Hapana.
Zulfa, acha nikwambie kitu.
Kitu gani?
Mapenzi halazimishwi. Tafuta kupendaye utakuja kuumia.
Nampenda sana Mustafa shemegi.
Mustafa kupendi ndugu yangu.
Hata wewe waniambia hivyo shemegi.
Ndio hivyo sasa, tafuta kupendaye kwani mapenzi halazimishwi.
Mustafa, Mustafa.
Naam Hanifa, niambie.
Pole kama nitakuwa naingilia maisha yako.
Kwanza umenishangaza sana kwa kuniita kwa jina langu.
Ni mdomo tu ndio umeteleza.
Wala usijali, huwa nafurahia sana unaponiita kwa jina langu.
Sawa, nina ujumbe wako.
Kutoka kwa nani?
Zulfa anakupenda sana.
Mimi sitaki mambo yake kabisa.
Jaribu kuongea naye Mustafa.
Hanifa, hilo halitotokea katu.
Sio vizuri unavyofanya Mustafa.
Nilishasema sitaki mambo yake kabisa.
Mustafa.
Tafadhali Hanifa, nadhani ulipokuja hapo ulinikuta nipo busy. Tafadhali, naomba uniache na mambo yangu.
Sawa. Karibu.
Ah, shemeji.
Karibu jamani.
Asante.
Asante. Naona ugeni na mchana kwema, lakini
Ya, kwema. Ila nimekuja kukuchukua wewe pamoja na Mustafa tu tukaenjoy kidogo.
Mustafa ametoka tokea asubuhi.
Shit. Kwani Mustafa anaweza kuwa ameenda wapi sasa?
Pengine tumsubirie kidogo.
Kweli. Ila shemeji, naomba ajiandae andae tuwahi.
Sawa, acha niwape viti mkae.
Keka naona tutatufaa zaidi.
Sawa. Hivi kwa nini rafiki Mustafa ananiita shemeji? Kuna kitu gani ambacho sielewi hapa? Ama Mustafa anasambaza maneno kwamba mimi ni mke wake? Hapana. Ama Dickson mwenyewe ndio anafurahia kuniita hivyo? Pia sina jibu mwafaka. Itabidi niweze kuongea na Mustafa vizuri ili nipate ukweli.
Hanifa, chai leo ni tamu kweli. Ndio. Unajua hapo nyuma nilikuwa nimezoea kujipikia mwenyewe, lakini heri sahi naona mambo yamenibadilikia. Nala chakula kitamu, chai yenyewe pia tamu.
Jirani.
Karibu. Karibu.
Asante sana shemeji.
Keti chini.
Ah, shukuru ndugu yangu.
Wiki ya jambo.
Ah, ni mzima, buheri wa afya na pia kamsalimia.
Nimemtamani kwa kweli.
Naona mlienjoy sana.
Ndiyo. Na tunarudi lini tena?
Huko turudi tena.
Ah, ndugu yangu. Unapaswa mpeleke tena shemeji huko.
Hebu malizia malizia chai tuondoke.
Mbona bado mapema jameni?
Mimi shindwa kumuelewa ndugu yangu.
Tuondoke sasa.
Ah, shemeji, kwa heri, asante kwa chai.
Ah, kazi njema jameni.
Ah, asante. Kwa heri.
Leo nimeshuhudia ajali Anakufa papo hapo.
Maskini.
Alafu cha ajabu ni kuwa hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa.
Dunia imebadilika.
Hiyo ni kweli, ila mimi nawapa pole waliofiliwa, maana
Alafu kuna kitu gani unachonificha?
wazungumzia kuhusu nini Hanifa? Mbona sikuelewi?
Rafikio Dickson haachi kuniita shemeji. Ni kipi kinachoendelea?
Ah, kwa hilo pole kwa yote hayo, ila
Wala usitie hofu, niambie.
okay, ni sawa. Hilo utaniwia radhi endapo nitakukwaza kwa haya ninayokuambia.
Nisharejea.
Ah, kikweli Hanifa, mimi nina hisia nawe.
Nini?
Ndiyo, na ndio maana nilitanguliza kuomba msamaha, na sio eti ni leo tu, la hasha. Tangu tulipokuwa chuo nilitokea kuvutiwa sana na wewe, lakini nilishindwa kuthibitisha hili kwako. Moyo wangu hauachi kudunda kwa ajili yako, na tangu tulipomaliza chuo bado ungali unadunda kwa ajili yako wewe tu.
Lakini mimi
Ningependa kujenga familia na wewe, uitwe mama nami niitwe baba. Tafadhali naomba usinikatalie.
Ah, ndugu yangu.
Ah, Mr. Dickson, niambie kaka.
Yeah. Safi. Naona uko hapa. Tulia.
Karibu.
Ndugu yangu. Siku hizi umepotea si haba.
Naelewa, ila sijua mishemishe tena.
Za wapi tena siku hizi? Maana kijiweni umeadimika si haba.
Yaani kusema kweli ndugu yangu, maisha kwangu sasa ni bam bam.
Ukimaanisha nini labda?
Ah, kikweli ni kwamba nilifuata ushauri wako na hatimaye nilifanikiwa.
Ndugu yangu, bado sijakuelewa mimi.
Hanifa kaka kanikubalia.
We kaka, hivi usemayo ni ya kweli? Yaani ingekuwa ni mpira, wewe umeshinda Tamesi.
Ndugu yangu, yani hapa nilipo najihisi kana kwamba nipo peponi vile.
Da. Na ndio maana hata kijiweni hufiki tena, yani huonekani.
Hilo sijali, na pia sio mengi. Tufanyeje? Leo nitafika. Tena cha ajabu kabisa, leo mimi ndo nitasimamia kuwalipia kahawa.
Au sio? Twende zetu basi.
Mpenzi wangu.
Naam, Lazizi.
Una wewe. Unajua sikutegemea kabisa kama ungenikubalia.
Mbona na kwa nini usema hivyo?
Kiukweli ni kuwa sio wanawake wote wanaelewa hisia za mtu kwa wakati huo huo.
Ni kweli usemalo, ila mimi nilikupenda kabla yako. Ndiyo, na nisingependa kukupoteza machoni mwangu.
Ni sawa, ila kwa kweli nahisi kama bado niko kwenye ndoto.
Sasa ishakuwa kweli.
Ila nakuahidi kitu, nitakupenda, nitakulinda na pia nitakutunzia heshima yako.
Asante, asante pia. Leo hii isingekuwa wewe, nisingekuwa hivi.
Kweli.
Nakupenda sana.
Basi tuongee.
Sijafuata siasa zako mimi.
Kipi kimetokea? Mbona bado sikuelewi?
Yaani kukutuma kaniunganishia na Mustafa haikutosha hadi ukaamua kumchukua yeye, sio?
Sio kupenda kwangu, ila
Ila nini? Una ila sana wewe.
samahani dadangu, ni hisia tu.
Oh, sasa basi naona haunijui. Wacha nikuonyeshe picha halisi.
Usifikie huko dadangu, nakuomba.
Hapana, sasa basi umefika muda wa kukuonyesha vitendo. Naondoka na nitarudi tena.
Sawa dadangu.
Zulfa. We Zulfa. Zulfa. Samahani, naomba kuongea nawe kidogo. Hivi Zulfa, ni nani aliyekupatia ujasiri wa kunyanyua hivi vijiguu vyako hadi nyumbani kwangu kwenda kumtetesha mpenzi wangu?
Niliongea naye tu na wala sikumgombeza.
Sikia nikwambie Zulfa, achana na Hanifa. Vile vile kuwa mbali na maisha yangu. Sijui umenielewa?
Lakini babe,
Kumbe uambiliki wewe, si ndio? Sikia. Kuwa mbali na maisha yetu. We vipi?
hapa ndipo tumefikishana. Umefika muda wa kufanyia vitendo sasa.
Odi. Odi wenyewe huko. Odi kaka.
Ah.
Ah, bwana Dickson.
Mustafa. Ah, ndiye.
Poa poa, vipi?
Ah, kumbe ushafika tayari.
Nimefika muda si mrefu bwana. Nimegonga sana ila hakuna aliyenijibu. Vipi?
Ah, fresh pole lakini naona tuingie ndani basi.
Sawa. Haya, maana yenyewe hii.
Ah.
Ah, odi paka ndani.
Ah, karibu. Chini viti.
Ah, asante bwana.
Ndugu yangu, ni muda sasa hatujaonana.
Ah, ni kweli upo sahihi. Ila nimekuja hapa kwako ndugu yangu, nina jambo moja.
Jambo gani tena ndugu yangu nalokusibu?
Ah, ndugu yangu, jambo lenyewe ni kumuhusu Zulfa.
Zulfa, ametokewa na nini dada?
Hakuna kilichomkuta, ila ameingilia sana maisha yangu. Kiukweli na wasiwasi sana juu ya penzi langu mimi na Hanifa.
Usemayo ni kweli ndugu yangu, ila Zulfa ana roho mbaya kishenzi.
Hilo nalifahamu, na ndio maana nipo hapa kwako ili tujadiliane, tuone jinsi gani tutatatua hili tatizo.
Lakini kaka, ujue hili swala si dogo.
Ya, ni kweli kweli.
Sasa cha kufanya wewe, kuwa mbali naye, vunja urafiki naye, ndio itakuwa Suluhisho ya tatizo lako.
Ataachana nasi kweli?
We jaribu tu, ikishindikana basi tutatafuta njia nyingine mbadala.
Sawa, nimekuelewa. Acha nitajaribu, ila mimi si mkaaji. Acha mimi nikuache nirudi nyumbani mara moja.
Okay,
Nikipata muda nitarudi je tuendelee kuongea mengi zaidi.
karibu lakini jisikie huko kwako pia.
Asante. Alafu mbona sielewi? Toka nimefika hapa shemeji sijamkuta. Vipi? Atakuwa ameenda wapi?
Oho, shemeji yako bwana ameenda tu hapa sokoni muda mchache uliopita.
Sawa, mimi itabidi niende, sitomsubiri. Ila atakaporudi utamwambia kuwa nilikuwepo.
Inshallah.
Sawa, natumaini salamu zangu zitafika.
Sawa, karibu lakini.
Haya bwana. Asante bwana.
Karibu tena.
Haya, asante.
Karibu sana.
Haya.
Habari yako?
Nzuri sana.
Vijana wengine wako wapi?
Kuna dili namalizia. Utafika muda si mrefu.
Okay. Bila shaka unajua ujio wangu.
Hapana. Pengine unikumbushe. Kwa sababu niko na madili mengi sana. So sijui kama tumeongea kuhusu nini.
Okay. Mara ya mwisho kuongea na yeye ilikuwa Jumamosi, ambapo ulisema ulikuwa bize sana na ukasema kwamba ingekuwa vyema kama tutaonana na ukanielekeza mahali hapa.
Oh, nakumbuka sasa. Karibu maskani.
Asante, ila
Ngoja kwanza. Hapa tunazingatia maokoto.
usijali, nitakupa nusu, alafu zengine nitakumalizia dili ikiisha.
Sawa. Twende kwenye mada sasa.
Kuna demu fulani ambaye ameingilia anga zangu. Sasa nataka mkamkamate.
Umetaja akiwa hai au?
Na muhitaji akiwa hai.
Safi sana. Kazi ndogo sana kwetu.
Zisipite siku 3 au iko mikononi mwetu.
Toa shaka. Mchezo utakwisha hivi karibuni.
Asa, kwa heri.
Sawa. Tuonane hivi karibuni.
Bosi, komando.
Oi.
Piskali umefuata nini hapo?
Afadhali pia umekuja. Kuna dili fulani nataka mlipige. Na zisipite siku 3. Tumeelewana?
Tunaelewana, ila kwenye madilidili zangu ni nini hapo? Kapata mwa iPhone msamsangi ndo hapo.
Ndio maana mimi nakuaminia dili zako kijana.
Ila ndio hiyo.
Safi kabisa.
Naliwaza fulani hivi imelikipnapu, nikalikaba kweli kweli, nikapata mzigo.
Sawa sawa. Sasa wewe subiri wenzio, kuna dili inamalizia. Wakishafika tutawaelezea, alafu mnamaliza ile mchezo mara moja. Sawa?
Haina noma. Aminia bosi.
Jikatae.
Niache.
Jikatae.
Sawa. Mzinga. Demu mbona tokei?
Ah, mimi nashindwa kuelewa.
Simaindi dakika 0 atatokea sasa hivi.
Ila toa dozi.
Toa mdesign mzee baba.
Mkona nari hapo?
Naris liko humu ndani babu.
Umo.
Ah, wewe umekumbuka mzee.
Wewe nawe mbona chelewa chelewa wewe?
Hamna.
Simaindi mwanangu, simaindi mwanangu. Au
Liwashe tu smoke hapo.
Au sio?
Washa.
oh, na tena mzee nini baba, si ndo mzee baba.
Nakuaminia. Huyu vipi huyu?
Oh, mkali asha injini baba, asha injini.
Wachukua wewe, huyu unampa vipi huyu?
Achana naye huyo mzee baba, hebu asha design hapo.
Mtoto sana, leta nyante.
Peana, peana.
Nianze.
Au sio?
Minachikaga tu.
Oh, tosha mwanangu. Tosha nimaliza design.
Zigo kopata wapi?
Toa moshi wewe, toa moshi.
Ninyonye. Mapamesa.
Hebu lete.
Ah, mwanangu kinashika walai.
Nashika naiona.
Bana.
Inua dogo, inua. Inua mwanangu.
Tulia.
Inua. Hapo sawa.
Mwanangu kintaa baba, upige peke yako hiyo.
Wewe.
Leta, leta ngonge, leta, leta. Yao yao. Nachekaga tu. Dogo vipi mbona tokea?
Mwanangu tosha tosha mwanangu, misha sizi hapa ndipo. Sielewi ujue.
Tulia ni dogo ndio. Tulia. Kipukwaeti wanangu.
Huo ndo huyo.
Unasema kipukwaeti. Chuchuma. Tuwe piskali. Kata kati hapo. Zinga cross.
Nyoke nani?
Kaba we, kaba fasta hapo. Zinga kaba. Kaba mwanangu, kaba fasta yo.
Kuwa mwanangu hapa ndo.
Twenzetu usipige basi. Evidence.
Hapana, haiwezekani. Hanifa tangu nianze kumjua hana tabia kama hii. Hivi atakuwa yuko wapi? Nakosa majibu kabisa. Ama tuseme ameenda kwa Dickson? Hapana. Na tukisema ameenda kwa Dickson, atakuwa ameenda kufuata nini? Hapo pia nakosa majibu. Nashindwa kuelewa kabisa. Ama nimfuatilie na nyuma, lakini nitajuaje ameenda duka gani? Ama nimsubirie tu hapa hapa, huenda akawa amepitia mahali au dukani kuwa na watu wengi. Hapana, sasa nifanyeje? Nashindwa kuelewa kabisa. Kutokana na Hanifa ninavyomjua mimi, hana marafiki wengi, na rafiki pekee ninayemjua mimi ni mke wa Dickson pekee. Hivi asubuhi hii Hanifa atakuwa ameenda kufuata nini kwa Dickson? Hapana, siwezi nikajiketia hapa bure, itabidi niende kwa Dickson.
Mbona asubuhi asubuhi hii? Kuna nini kwani? Na hata leo sisi tuna kazi.
Habari asubuhi jamani. Kwema, sijui kwenu bwana. Ah, shukrani. Acha nimuone bwana mdogo hapa. Haya. Kaka.
Ah. Ndiyo.
Habari za asubuhi bwana.
Nzuri tu, sijui huko kutokako.
Sio kwema kati kidogo.
Kuna nini kwani?
Hanifa kaka ametoweka. Hata sijui alipo.
Hebu tulia. Ametoweka kivipi?
Hata mimi mwenyewe kaka nashindwa kuelewa. Asubuhi nimeamka. Nimemtuma dukani aende akafuate vitafunio. Lakini hadi sasa hajarudi.
Hizi ni habari za kutatanisha ndugu yangu.
Yaani hapa nilipo, yaani
Hivi asubuhi asubuhi hii anaweza kuwa ameenda wapi sasa?
sijui alipo.
Mke wangu kipenzi, hebu njoo mara moja.
Naam. Ah, shemeji.
Naam shemeji.
Kumbe uko hapa.
Ndio, nimefika muda sio mrefu.
Oh, karibu sana.
Asante.
Vipi, anaendeleaje na hali?
Hapa nilipo sipo sawa, na yote haya ni kwa ajili yake.
Wataka kusema mmekwazana tayari shem?
Ah, wala hajakwazana, bali ametoweka tu.
Ametoweka? Kivipi?
Nilimtuma dukani na muda umesonga sasa, lakini hajarudi.
Shem, wala usiwaze, pengine amepitia mahali tu. Na sasa hivi anaweza kuwa amefika nyumbani tayari.
Sawa, wazo lako ni zuri. Mimi narudi. Kaka, Tutaongea vizuri baadaye.
Ah. Karibu basi.
Ah, asanteni, kwaherini bwana.
Karibu Shem.
Ah, asante sana.
Ah.
Hello.
Naam, hello.
Yes, ni nani?
Hata sauti yangu umeisahau?
Wewe ni nani? Mbona unataka kunikoroga?
Okay, ni Zulfa.
Zulfa?
Ndio, kwani hujafurahia kusikia jina langu?
Sikia. Mimi sina haja ya taharufu yako.
Sawa. Sasa basi, tayari nimemtia nguvuni mpinzani wangu.
Wajaribu kuongea nini? Mbona sikuelewi?
Utanielewa tu.
Wewe Zulfa, usitaki kusema hapana. Sikia Zulfa, tusikie huko. Naomba umwachilie. Okay, sawa sawa. Uko wapi? Sawa. Nakuja sasa hivi. Hapana, usiambie mtu yote. Nakuja peke yangu. Hello? Hello? Shit. Dickson! Dickson!
Joya, kuna nini kwani?
Wewe kaka.
Vipi kaka, mbona amaki hivyo?
Mimi ningekuwa wewe, nisingeongea maneno kama haya.
Sawa, hivi nataka kusema umempata Hanifa?
Hapana, ila najua mahali alipo.
Wapo wapi sasa?
Sikia, hapa nilipo nimechanganyikiwa sana. Ila yupo na Zulfa kaka.
Eti nini? Hivi unataka kusema Zulfa ndiye aliyemteka Hanifa?
Ndio hivyo sasa.
Sasa wapo wapi?
Yupo katika msitu wa pembeni.
Ah, huo ni msitu mkubwa sana. Achana na wakutisha.
Yaani Zulfa ameamua kunifanyia jambo kama hili mimi. Sawa. Acha nikamuonyeshe rangi yangu halisi.